Mwanazoa TV siku ya leo bwana, tukaamua tukupitishie story ambayo inazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya leo bwana, tunajua kabisa kuwa CAF kama CAF wametangaza vipengele vya tuzo au timu mbalimbali ambazo zinazidi kuwania tuzo mbalimbali, na katika timu ambazo zimewania Simba na Yanga wapo nao pia kwenye timu bora au zile 10 bora za timu ambazo zinawania klabu bora 2024 zipo. Lakini kipengele ambacho kimegusa tena soka letu la Tanzania naweza kusema ni kipengele cha golikipa, maana kwa sababu Djigui Diarra kutoka Yanga pale naye pia yupo, na ukiangalia vizuri sana anagombania tuzo hii na kina Onana. Unaweza kuangalia kina ndugu yetu kina Williams kutokea pale Afrika Kusini, lakini golikipa pia tunaweza kuwaona wa Nigeria wapo, lakini ndugu yetu ametuheshimisha. Na mambo kama haya ndo tunazidi kujua kabisa kuwa soka letu siku hadi siku linazidi kukua na mambo yanazidi kuwa ni tofauti tofauti sana. Lakini ukiangalia tuzo hizi pia kuna timu bora ya taifa, tumeona mataifa mbalimbali, Kongo pia ikiwepo, Morocco, Uganda pia nayo pia ikiwa imeingia huko. Na mimi naweza kusema kuwa tunasubiri tuone national team ambayo inahua na mambo ni mazuri sana. Lakini ukiangalia makocha, tumeona makocha, tumeona kocha wa Kongo yupo, kocha wa Senegal pia yupo, kocha wa Ivory Coast yupo. Naona makocha wengi sana, wako takriban makocha, ukiangalia hapa unaweza kuangalia makocha 10 wapo pia, ili kuhakikisha kwa mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini unaweza kusema mchezaji bora wa mwaka, tunaweza kuangalia wachezaji hawa. Umeona ndugu yetu Lookman yupo, unaweza kumwangalia ndugu yetu captain wa Nigeria pale, lakini William yupo pia goalkeeper, na wachezaji wengineo wengi sana kina Hakim Ziyech yupo pia, unaweza kumuona pale, na kijana yetu Simon kutokea pale Ivory Coast naye pia yupo. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa kama wamezitoa vipengele hivi Simba na Yanga wapo, tumefurahi sana kuona swala kama hili. Lakini mimi kama mimi naweza kusema kuwa soka letu linazidi kukua siku hadi siku. Tunasubiri kuona mambo yatazidi kuja, yatazidi kuwaje na mambo yatakuwaje. Hayo ni ya kwangu. Vipi ya kwako? Dondosha komenti yako hapo chini. Naipokea na naipokea kwa moyo mweupe sana tena sana, ili tuzidi kuweka mambo yakae sawa. Zoa TV ndio sehemu pekee ya kupata habari mbalimbali za kijamii na mambo yakizidi kuwa mazuri tena sana na sana. Bwana, enjoy, hili ndilo chimbo pekee unalopata habari mbalimbali.